Familia ya Clouds ni kama vile inaendelea kuporomoka na inaendelea kusambaratika kabisa. Ni baada ya Adam Mchovu kutangaza rasmi kuondoka katika kampuni hiyo hapo au kama katika kituo cha redio cha Clouds, ambapo Clouds tunamaanisha Clouds Media, ambapo ni Clouds FM na Clouds TV, ambapo Adam Mchovu kwa sasa hivi ndio mtu pekee ambaye aliweza kubakia pale na mkongwe na ambaye anaweza kucontrol kabisa vitu ambavyo vinaweza kuhappen pale. Lakini bana, Original East ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli ameweza kutusanukia sana kutokana na issue hii hapa ya Adam Mchovu kuondoka Clouds lakini kuhamia Wasafi. So kitu hiko hapo kinamhusisha pia bosi wa Wasafi ambaye ni Diamond Platnumz, ambapo inasemekana kabisa kwamba ndiyo ambaye ameweza kumshawishi Adam Mchovu aweze kutoka Clouds na aweze kuja Wasafi, ambapo kupitia Original East ambaye huyu hapa ni mbea mkubwa sana ambaye aliweza kusema kwamba kama wewe umegraduate kwenye umbea, niambie ni kipi kinaendelea mjini. Halafu akaweza kuweka picha ya Adam Mchovu akiwa katika kochi lile pale, halafu kukiwa na fire pembeni, ambapo watu wengi waliokuja kumiminika na kusema kwamba Adam Mchovu anatoka Clouds anakwenda Wasafi. Bwana, kitu hiki hapa kimekuwa ni kikubwa sana na kimekuwa kikishtua watu wengi sana, kwa sababu kila mmoja angeamini kabisa Adam Mchovu angeweza kutulia pale pale ambapo aliweza kutulia, ambapo ni Clouds. Lakini kitu ambacho kinampelekea Adam Mchovu kuweza kuondoka Clouds lakini kuja Wasafi ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi hawaelewi, lakini watu wengi wakiamini kabisa haya yote yameweza kutokea ni kwa sababu tu ya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ameonekana ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana kile ambacho amekuwa akikifanya Adam Mchovu, na ndio maana Diamond Platnumz ameamua amchukue Adam Mchovu ili aje kusukuma gurudumu pale Wasafi. So kitendo cha Adam Mchovu kuweza kuondoka Wasafi, kuweza kuondoka Clouds ni kitu ambacho ama ni tukio ambalo kusema za ukweli watu wengi wamekuwa hawaelewi kitu gani ambacho kinaendelea pale Clouds, kwa sababu watu wengi wakijiuliza kitu gani ambacho kinasababisha watangazaji wengi kuweza kuondoka pale Clouds, ambapo jibu lake bana ni gumu sana kulipata kusema za ukweli, kwa sababu kila mmoja anajua cha kwake kutokana na Adam Mchovu na Clouds Media. Diamond Platnumz ameonekana kuipa nguvu kubwa sana Wasafi Media. Mpaka sasa hivi tunaona kila mtu akiwa na ndoto ya kwenda Wasafi Media, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kinamhusisha moja kwa moja Adam Mchovu kwamba amevutiwa sana na zile kazi ambazo zinafanyika pale Wasafi Media. Ni platform ambayo kusema za ukweli inaweza ikakunyanyua, inaweza kupeleka mbali sana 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 kuliko mtu yeyote ambavyo angeweza kutegemea, kwa sababu Adam Mchovu ni mmoja kati ya watangazaji ambao tunajua kabisa wana kipaji kikubwa sana, ni watu ambao wana fan base kubwa sana, ni watu ambao wanakubalika kwa kile kitu ambacho wamekuwa wakifanya kutokana na ukubwa ama kutokana na kipaji chake. So Diamond Platnumz ameweza kuwamotivate vijana wengi mpaka wanaipenda sana Wasafi, na mtu kama Adam Mchovu mpaka anaamua kuacha kazi Clouds Media na kwenda Wasafi, ujue kitu hakiko hapo bana, sio kidogo wala sio cha kuchukulia walinazi. So watu wengi walimuona kama vile Diva anazingua, walimuona kama Diva vile tamaa, Diva kama vile vipi, lakini tumeona zimu lile lile ambalo limeweza kumkuta Diva the Boss, lakini vile vile limeweza kumkuta Adam Mchovu, ambapo The Original East ameweza kumwaga kila kitu, na kila kitu kinaonyesha kabisa Adam Mchovu anakwenda rasmi Wasafi Media, ambacho kitu hiko hapo kimekuwa watu wengi wakichukulia negative, lakini watu wengi wakichukulia positive, kwa sababu Adam Mchovu ni mmoja kati ya watu ambao wameishi kwa muda mrefu sana Clouds, na Ingekuwa vizuri kama Adam Mchovu angekuwepo Clouds mpaka sasa hivi, basi kitu hiko hapo kingeweza kuleta ama kingeweza kunogesha sana Clouds, kwa sababu tunaweza kusema sasa hivi Clouds alikuwa amebakia Adam Mchovu peke yake, na ni mtu ambaye alikuwa anakubalika sana katika kipindi kile pale cha XXL. Lakini Diva the Boss pia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanakubalika sana katika kipindi cha Ala za Roho ambazo cho kilikuwa ni cha mapenzi kilikuruka usiku. Zari the Boss Lady hawezi kuchukia hata siku moja kwa Adam Mchovu kwenda Wasafi Media, kwa sababu ile ni kazi na kazi lazima kila mtu afanye vile ambavyo amevijua yeye, kwa sababu kama ameona Wasafi inawalipa zaidi kuliko Clouds, basi sio mbaya kwa yeye kuamua kutoka Clouds kwenda Wasafi, kwa sababu siku zote sisi tunaangaliaga bajeti, tunaangalia uwezekano wa kupiga pesa, tunaangalia uwezekano wa kuweza kukuza brand yako. So Adam Mchovu ana kila sababu, ana kila haki ya yeye kuondoka Clouds Media lakini kwenda Wasafi, ambapo kitu hiko hapo bwana, watu wengi wamekuwa wakimpongeza sana Adam Mchovu kitendo cha kutoka Clouds Media na kwenda Wasafi, kwa sababu Clouds ni kama vile sasa hivi inaonekana kufifia sana na kutoonekana zile mbwembwe zake ama zile cheche zake kama ilivyokuwa zamani. So DiamondPlatnumz hatakiwi kulaumiwa kwa chochote, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuondoka sehemu fulani ambayo inamlipa akaja sehemu nyingine ambayo haimlipi, bali kila mtu ataondoka sehemu na kwenda sehemu nyingine kutokana na sababu tofauti tofauti. So watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa, watu wengi wamekuwa wakienda pale Wasafi kwa sababu ya shata zima la DiamondPlatnumz, kwa sababu watu wengi wanaamini kabisa DiamondPlatnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli ameweza kuipushi sana Wasafi Media, na mpaka pale ilipofikia unaona kila mmoja amekuwa akiitamani, lakini hata siku moja hatujawahi kuona mtu ambaye yule anajielewa akaajiliwa Wasafi halafu ete akaenda ruhusa. Kitu hiko hapo bwana ni ngumu sana, kwa sababu kila mmoja amekuwa akipata kitu ambacho anakihitaji ama amekuwa akideserve, na ndio maana Diva the Boss pia aliamua kuhama Clouds Media kwa sababu alikuwa anahisi kabisa kuna vitu ambavyo havipo sawa. So alivyoona havipo sawa akaona bwana, isije ikawa kesi, isije ikawa mambo mengi. Basi vile vile tumeona Diva the Boss aliweza kuondoka Clouds na kuendelea kufanya harakati zake, lakini watu wengi wakiamini kabisa ingewezekana angekuwepo kwa pale EFM, lakini kitu hiko hapo bwana, mpaka sasa hivi Diva the Boss hajaweza kutangaza kwamba atakuwa Wasafi, atakuwa EFM au atakuwa wapi. So kitu hiko hapo kimezidi kushtua watu na hawaelewi kitu gani ambacho kina happen kwa Diva the Boss. So lakini pia Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wanakubali kila fanikio la mtu ambaye ni mchapakazi. So kitu hicho kusema kweli ni kizuri sana na kinaweza kumgeia credit kubwa sana Adam Mchovu baada ya kutoka pale Clouds lakini na kuhamia Wasafi.